Mpima katika ukarimu wake. Bedui huyo, si umemwelewa bado? Anasema la in hasabani ala dhunubi, akinihesabu kwenye madhambi niliyokuwa nayo, la uhasibannahu ala maghfirati, nitamhesabu kwenye kiwango chake cha usamehevu. Wala in hasabani ala bukhli, na akinihesabu katika ubakhili, eti mie duniani nilikuwa bakhili, la uhasibannahu ala karami, mimi nitamhesabu huyu Allah subhanahu wa ta'ala katika ukarimu wake. Fabaka an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ndipo alipoanza kulia Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bedui mbona amezungumza maneno magumu, maneno mazito? Akashuka Jibril kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qallil min bukaik, acha kulia Rasulullah, acha kulia. Fa inna bukaaka qad alha hamalata al-arshi ani tasbih, hakika kilio chako Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kimewafanya hamalata al-arsh, wale malaika nane wanaoibeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kilio chako kimewafanya waache kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ala Muhammad. Ndipo tukasema furaha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio furaha ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huzuni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio huzuni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qallil min bukaik, nyamaza Mtume, nyamaza, acha kulia. Malaika wameacha tasbihi kwa sababu ya kilio chako. Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, na wanaobeba arshi ya Mola wako siku hiyo ni malaika wangapi? Wanane. Wote wameacha kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kilio cha Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hilo halitoshi, Allah subhanahu wa ta'ala amemuweka katika nafasi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullah fawqa aydihim. Katika bai'ati Ridwan, katika mkataba wa maridhiano ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia pamoja na masahaba pale ambapo alipata taarifa kuwa Uthman ibn Affan ambaye ndiye alikuwa balozi wake kwa Makuraishi, kwamba Uthman ibn Affan ameuawa, amepoteza maisha. Akaingia makubaliano na masahaba kwamba wataitafuta damu ya Uthman hata ikibidi kupoteza nafsi zao. Kwa kiapo masahaba walichokiingia na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innal ladhina yubayi'unaka, hakika wale ambao wamekula kiapo pamoja na wewe chini ya ule mti, innama yubayi'una Allah, hawa hawajala kiapo na wewe, wamekula kiapo na Allah subhanahu wa ta'ala. Yadullah fawqa aydihim, mfano ni kama vile mikono yao imeangukia katika uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio nafasi ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Mtume kupata taarifa hii akapunguza kulia, lakini bado akaonekana na huzuni ya maneno yale ya bedui. Jibril akamwambia Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, mwambie bedui muda huu kwamba huwa rafiquka fil janna, Huyo bedui huyo anayesema atamhesabu Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah akimhesabu siku ya Kiyama, mwambie huyo bedui ni rafiki yako siku ya Kiyama. Sallallahu alaihi Muhammad. Huyu ndio nani? Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo lazima katika mazungumzo yetu lazima tumtakie rehma nani? Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika darsa iliyopita tumezungumza kuhusiana na alhamdulillah. Na alhamdulillah ina uzito wa kipekee kwa sababu wakati alhamdulillah inashushwa kutoka mbinguni, inashushwa kwa Mtume Muhammad, Jibril amekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, sami'a naqidan min fawqi, alisikia mlio mbinguni. Jibril yuko ardhini anasikia mlio mbinguni. Farafa'a ra'sa, ndipo Jibril akanyanyua kichwa chake. Faqal, akasema hadha babun minas samaa futiha al-yawm lam yuftah qattun illa al-yawm. Huu uliofunguka huu ni mlango mbinguni, haujapata mlango huu kufunguka isipokuwa leo. Fanazala minhu malakun, akashuka kupitia ule mlango malaika. Kuna malaika akashuka kupitia ule mlango ambao haujawahi kufunguka, umefunguka siku ile tu. Faqal, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha malakun nazala ila al-ard, huyu ni malaika ameshuka ardhini. Lam yanzil qattun illa al-yawm, huyu malaika hajapatapo kushuka isipokuwa leo. Fasallama waqal, akatoa salamu yule malaika na kusema, abshir binurain utitahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablak, pokea bishara, kuna nuru mbili umeteremshiwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hizo nuru mbili hajapata kuteremshiwa yoyote katika manabii kabla yako. Fatihat alkitab, umepewa Fatihat alkitab, suratul Fatiha. Hii ni nuru ya kwanza umeteremshiwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa khawatim suratul Baqara, na zile aya za mwisho za surat al-Baqara mpaka mwisho kule tunamalizia kusema Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Hii ni nuru ya pili, na ndio maana wazee wetu nyie, watu hawajawaelewa wazee wetu. Ukiifuatilia ile khitma inaanza na bisirri al-Fatiha, inaanza na nuru. Nuru yenyewe ni suratu al-Fatiha, alafu Qur'ani inahitimishwa na nini? Na nuru. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Tunaanza na nuru katika khitma, tunafunga na nini? Na nuru. Lakini watu wanaona kama vile jambo la kawaida. Zile ni nuru zile ambazo zimeteremka na malaika, na kushuka kwake zimeshuka kupitia mlango ambao haujawahi kufunguka toka mbingu iumbwe, na malaika aliyeshuka pamoja na zile nuru ni malaika ambaye hajawahi kushuka ardhini toka ardhi iumbwe. Na ndio maana Abdullah ibn Umar yeye akahusia Watu wakishamzika, baada ya kumzika wakae katika kaburi lake wamsomee khawatim surat al-Baqara. Wamsomee nini? Khawatim surat al-Baqara, zile aya za mwisho za surat al-Baqara. Kwa hii ndiyo siri ya Ummul Quran, Fatihatul Kitab, Surat al-Fatiha. Lakini vile vile Ubay ibn Ka'b min qurra'i sahaba, ni katika wasomi wakubwa wa Qur'ani, na huyu ndiye ambaye baada ya kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam tarawehe ya kwanza iliongozwa na nani? Na Ubay ibn Ka'b. Huyu ndio alikuwa imamu wa kwanza wa kuswalisha Waislamu tarawehe. Imamu wa kwanza ni Ubay ibn Ka'b. Yeye Ubay ibn Ka'b amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema, ma anzala Allahu azza wa jalla fi at-taurati wala fi al-injil mithla ummi al-Quran wa hiya sab' al-mathani wa hiya maqsuma baini wa baina abdi wa li'abdi ma sa'al, kwamba hapajapatapo kuteremshwa si katika Taurat, sio katika Injil, mfano wa ummi al-Quran, suratul Fatiha haijapata kuteremshwa sura kama hii. Wa hiya sab'ul mathani, lakini mbele wa hiya maqsuma baini wa baina abdi. Hii suratul Fatiha ina sehemu mbili, sehemu ya kwanza ni ya mja wangu na sehemu ya pili yangu mimi. Mnazielewa hizi sehemu mbili? Suratul Fatiha ina sehemu kuu ngapi? Mbili. Sehemu ya kwanza ni ya mja na sehemu ya pili ni ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii ni ya nani? Ni ya mja. Inayofuata ni ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Hii ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na amesema walilabdi ma sa'al, waliabdi ma sa'al, na ana haki mja wangu kupata kile alichokiomba. Lakini unakipataje? Hiyo ni darsa inayojitegemea. Ili kile unachokiomba katika Suratul Fatiha ukipate, hiyo ni darsa inayojitegemea. Lakini ukitaka kuona uzito wa Suratul Fatiha, tuangalie masahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na hili simulizi limesimuliwa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Abi Sa'id anasema kulikuwa kuna watu katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walipita katika maeneo miongoni mwa maeneo ya bara la Arabu. Wakapita kwa baadhi ya watu, wale watu wakawanyima chakula. Walipita, walikuwa na shida, wakawanyima chakula. Lakini baada ya wale watu kuondoka, lilitokea tukio la kiongozi wao kugongwa na nyoka. Walipopata tatizo hilo, ikabidi wawatafute wale watu na kuwafuata. Jamani, je, kuna mtu yoyote ambaye anajua mambo ya nini? Ya tiba? Kuna yoyote ambaye anajua matibabu? Faqalu, wale masahaba wakasema, nyie hamkutupa sisi chakula. Nyie tulipita kwenu hamkutupa nini? Hamkutupa hifadhi, hamkutupa chakula. Wala nafalu, na sisi hatutofanya mnachokitaka, hatta taj'alu lana ju'la, mpaka mtupe nini?
Nyie tulitaka msaada mkatunyima, sasa imekuwa zamu yenu. Sasa mnachokitaka hatuwezi kuwapatia mpaka mfanye chochote. Faja'alu lahum qati'an min ash-sha, wakawapa nini? Mbuzi. Mmoja akawa yaqra'u bi ummi alkitab, akawa anasoma suratul Fatiha, kisha akachukua yale mate akawa anafanya nini? Yule bosi wao, kiongozi wao akapona. Faatau bishat, wakachukua mbuzi wakaenda naye kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakasema hatuli katika nyama ya mbuzi mpaka tumsikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasaaluhu, wakamuuliza, fadhahika waqal, Mtume akacheka sana, alafu akasema wama adraka annaha ruqya, aliwaambia kwamba suratul Fatiha ruqya nani nyie? Khudhuha, chukueni mbuzi, wadhribu li bisahmin, msinisahau kuniletea mguu na mie. Sallallahu alaihi Muhammad. Mbuzi chukueni na mimi, msisahau kuniletea nini? Mguu. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapongeza kuonyesha kuwa suratul Fatiha ni ruqya shar'iyya, lakini yale masharti ya usomaji wa dua na kujibiwa dua yanatakiwa kuzingatiwa. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mtu ambaye anaomba dua hali ya kuwa mavazi yake ni haram, chakula chake ni haram, fa anna yustajab la, huyu ataombewa, atakubaliwa maombi yake kivipi? Mungu hawezi kumkubalia maombi yake. Kwa hiyo lazima yale masharti ya kujibiwa dua yafanye nini? Yakamilike. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya fadhila na ubora wa hii suratu Al-Fatiha. Na suratu Al-Fatiha kwa nini imekuwa bora? Kwa sababu imekusanya ndani yake kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda kutajwa kwa uzuri. Imekuja katika pokezi, amma inna rabbaka azza wa jalla yuhibbul hamda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda nini? Kutajwa kwa uzuri. Anapenda kutajwa kwa uzuri, kusifiwa. Anapenda sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika pokezi jingine kuonyesha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake nzuri ndio jambo bora kuliko mambo mengine yote unayoyajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wama min shay'in ahabbu ila Allahi min alhamdi, hakuna kitu kizuri anachokipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko vyote kama kutajwa kwa uzuri. Na alhamdulillah ile ambayo tumeitaja katika wiki iliyopita ndiyo afdalu dua, ndiyo dua bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah mnamfahamu? Jabir ibn Abdullah mnamfahamu? Jabir ibn Abdullah ambao hawana dharura na wakaacha kuhudhuria darasa, wangemsoma wangehudhuria darasa. Jabir ibn Abdullah ni sahaba mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Jabir baada ya vita vya Uhudi alishiriki vita vyote alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jabir anasema nimepigana nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam vita 19. Vita vingapi? Sisi leo watatu ambii kwenda vitani sisi. Toa tu sadaka, zungumza maneno mazuri, tembelea ndugu zako, unga udugu, yanatushinda. Huyu mwamba vita vingapi? 19 amepigana Jabir ibn Abdullah, na amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi zisizopungua 1540. Mimi na wewe tunazo ngapi? Al-40 an-Nawawiyya peke yake tu tia maji Jabir ibn Abdullah kapokea na kuhifadhi hadithi ngapi? 1540. Min kibari alfuqaha, ni katika wasomi wa fiqh wakubwa katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka kujua jitihada yake katika elimu, siku moja alisikia kuna hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu ambaye yuko Sham, yuko Syria, ana hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnajua alichokifanya? Ishtara ba'ira, alinunua ngamia. Kanunua ngamia. Na ngamia ndio usafiri pendwa, usafiri bora kipindi kile cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana katika kuwaeleza kwa uzuri watu wanaoelimisha jamii elimu ya dini na maadili, Mtume akasema la an yahdiya bika Allahu rajulan wahida khairun laka min humurin na'am. Mwenyezi Mungu akikupa taufiki mmoja tu akapata muongozo akamuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili ni jambo bora kwako kuliko hata kuwa na ngamia wangapi? Kuliko kuwa na ngamia wale zaidi ya 100, wale mnawaita ngamia wekundu wale, humuri naam. Na wale ni sawa sawa na vieti zetu za sasa, Sheikh Omar, Sheikh Hassan, wale ni sawa sawa na vieti. Kwa mimi sasa hivi nina vieti zangu hapa nishazichukua tayari. Lakini kwa yule ambaye anayehisi utamu, tumeelewana bado? Naam. Aliposikia kuna mtu ana hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye ile hadithi hana, alinunua ngamia, akatafuta akiba matumizi ya mwezi mzima kutoka mahala alipo kwenda Sham, Syria, kwa ajili ya kutafuta hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khashiya an yamuta qabla an yasmaa, ameogopa kufa kabla ya kuisikia hadithi ya Mtume Muhammad. Mimi na wewe tunaogopa kufa kabla kusikia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaogopa. Umwamba kaogopa asije kufa akakosa kuisikia hadithi moja, na huyo aliyesikia hiyo hadithi yupo hai, Ibn Unais yuko Syria, kaenda akafungasha safari ya mwezi mzima, anaenda kutafuta hadithi moja tu. Leo ngamia bei gani? Milioni ngapi? Ngapi? Milioni ngapi leo ngamia? Millions of money. Ngamia. Sasa yeye kanunua ngamia, tuchukulie milioni 7. Sasa weka hiyo, kadiria kiwango cha juu milioni 10 sema. Sasa kanunua ngamia, katafuta matumizi ya mwezi mzima kwa ajili ya hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi leo hadithi zinatufuata, hatuna habari nazo. Hadithi zinafanya nini? Zinatufuata Kisumu, hatuna habari nazo. Kaenda kule Ibn Unaisi anasikia hodi, anauliza nani? Anasema ana Jabir. Akauliza Jabir ibn Abdullah, ana Jabir ibn Abdullah, sahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akamfungulia kuingia Jabir ibn Abdullah, akamkumbatia, na Jabir ibn Abdullah akamkumbatia huyu Ibn Unais kwa furaha. Akamwambia, kilichokuleta kutoka huko kote mwezi mzima kuja hapa kitu gani? Akasema hadithun wahidun, hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimeogopa nsije kufa kabla ya kuisikia, naomba nitajie hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mnajua hadithi yenyewe ilikuwa inahusiana na nini? Ilikuwa inahusiana na qisas, fil qisas, sana na kisasi. Inasemaje? Allah subhanahu wa ta'ala, yuhsharu nnasu yawma alqiyama, watafufuliwa watu siku ya Kiyama, ura, aliyakuwa hawana nguo. Hapa si umependeza hivi na nguo zako hivi, siku ya Kiyama unafufuliwa hauna nguo, kama alivyokuzaa mama yako mzazi ile, ndio unafufuliwa hivyo siku ya Kiyama.
Mpaka Bibi Aisha akasema, ya Rasulullah, kama hali ndio iko hivyo tutakuwa tena tunatazamana ya Rasulullah. Mtume akamwambia, al-amru ashaddu min dhalik, jambo ni gumu shekhe. Yauma yafiru al-mar'u wa ummihi wa sahibatihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi wujuhu yawma idhin dhahikatun wa wujuhu yawma idhin yawma yafiru almar'u min, siku hiyo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, baba yake mzazi wa kumzaa na mama yake atamkimbia, lakini pia na mkewe aliyokuwa analala naye godoro moja pia atafanya nini? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mtu siku ya kiyama atakuwa na jambo linalo ishughulisha akili yake. Baada ya kufufuliwa watu, Allah subhanahu wa ta'ala atasema ana al-maliku dayyan, mimi ndio mtawala leo, mimi ndio ninayefanya tathmini kuwafanyia watu, hakuna mfanyaji tathmini mwingine, ni mie. Limanil mulku liyawm lillahi alwahidil qahhar, falme wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kutoa wito huo, Allah subhanahu wa ta'ala atatangaza maneno haya: hakuna mtu katika watu wa peponi atakayeingia peponi hali ya kuwa kuna mtu katika watu wa motoni ana haki yake, na hakuna mtu katika watu wa motoni atakayeingia motoni na ili hali kuna mtu katika watu wa peponi anamdai haki yake. Jamani, tumalizane hapa hapa duniani. Kumalizana ni hapa hapa duniani. Hii sio kwa binadamu tu, hii mpaka kwa wanyama. Ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Asemwamini Allah subhanahu wa ta'ala atasema siku ya kiyama, natamani ningekuwa mchanga. Mnajua anazungumza maneno katika mazingira gani? Atakapoona hawa mbuzi mnaowaona duniani, hawa mbuzi, kuna mbuzi ambao wamewaonea mbuzi wenzao hapa duniani. Mmoja labda mbuzi mmoja hana pembe, yule mwenye pembe kampiga yule ambaye hana nini. Siku ya kiyama wale waliopigwa kwa kuonewa katika wanyama watafufuliwa. Yule ambaye hakuwa na pembe, Mwenyezi Mungu atampa pembe, atamwambia ni wakati wako sasa kufanya nini? Kulipiza kisasi. Ndipo pale asemwamini Allah subhanahu wa ta'ala atafanyaje? Atasema ya laitani kuntu turab. Ndo mambo yenyewe haya. Kama hadi wanyama hali iko vile, kwetu binadamu itakuwaje? Sasa kuna haki za kibinadamu, kwa mfano madeni. Hizi haki Mwenyezi Mungu asamehe. Na ndio maana kuna siku moja kuna jeneza limeletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaja taarifa kwamba huyu ambaye jeneza lake limeletwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana deni. Mtume alisemaje? Sallu ala akhikum, mswalieni ndugu yenu. Mimi simswali, mswalieni ndugu yenu, mimi simswali. Madeni. Kwa hiyo wakati wa kumalizana ni duniani, na yule ambaye anadaiwa na mtu deni alafu ana kawaida ya kuchelewesha kila siku, yeye anagawa tarehe tu, anatoa tarehe tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mutlul ghaniyi dhulmun, kitendo cha mtu anayejiweza mwenye uwezo wa kulipa deni na asilipe, kila siku anachelewesha, huyo anafanya dhulma. Huyo anafanya nini? Dhulma. Mutlul ghaniyi dhulmun, ucheleweshwaji unaofanywa na mtu mwenye uwezo, hiyo ni nini? Lakini kuna zile haki za watu. Kwa mfano, mtu umemvunjia heshima yake, umemsaga saga, akakupa kisogo tu, Sheikh Muhammad amekupa kisogo tu, umemfinyanga finyanga, umemsaga saga, siku ya kiyama atakudai ukamuombe msamaha duniani kabisa. Bila hivyo hakuna msalie Mtume.
Na ndio maana hata juzi nimezungumza kasema kuna fatwa hizi zinazotolewa kwamba eti mke wa mtu akitoka bahati mbaya akienda kudanga akapata mtoto, anatakiwa yule mwanamke akae kimya, asimwambie nani? Mume wake, na huyo mtoto atakuwa ni wa nani? Wa mume, na atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mwanamke hata akitubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu amsamehe, kwa sababu kamvunjia heshima mume wake, namba moja. Mbili, kamdhulumu mume wake kwa kumpatia mtoto ambaye atamlea kuanzia utoto mpaka anamaliza chuo kikuu, anamlea kwa gharama zake kama ni sehemu ya wajibu wake, lakini kumbe sio nini? Sio wajibu wake. Huyu mwanamke asamehewi, atubu atakavyotubu, Mwenyezi Mungu afanye nini? Amsamehe. Na mimi naungana na maneno aliyosema Ustadh al-Aqida, profesa wa aqida chuo kikuu cha Azhar, asema ni wajibu wa mwanamke amwambie mume wake kwamba mume wangu huyu sio mwanao kabisa kabisa. Ni wajibu mke amwambie nani? Mume wake kwamba huyu sio mwanao. Akimpenda mke fabiha wa ni'ma. Sawa sawa. Kwani kipindi cha masahaba, kuna sahaba mmoja alienda kumwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, imraati la taruddu yada lamisin, mke wangu mimi achomoi ya Rasulullah. Kila anayemwambia Mtume akamwambia talliqha, huyo mpe talaka yake. Akamwambia Rasulullah, ninampenda. Mtume akamwambia shauri yako. Sasa imraati la taruddu yada lamisin, mke wangu mimi achomoi, hakatai, akiambiwa tu tayari. Talliqha. Kwa ni wajibu wa huyu mke aliyedanga na akapata mtoto nje ya ndoa, ni wajibu ili apate msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wajibu amwambie mume wake kwamba mume wangu niliteleza, huyu mtoto sio mtoto wako. Tumeelewana au bado hapo jamani? Hapo gumu hilo, naona watoto wanamtolea macho gumu, Ndio sheria. Amwambie kwamba huyu sio wako. Wakisameheana Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anasamehe. Wasiposameheana Mwenyezi Mungu afanye nini? Asamehe. Kwa hiyo hili nilikuwa nimeona ni bora niliweke wazi kabisa lijulikane, maana kuna watu siku hizi wana tabia hiyo ya kubambikiziana. Hata Baba Levo juzi amezungumza bungeni, simemsikia Baba Levo kwamba wakina baba wengi wananyanyasika sana, wana mambo mengi wanavumilia, likiwemo na hili vile vile ni katika jumla ya changamoto. Kwa tukasema alhamdulillahi rabbil alamin, tukasema alhamdulillahi ni afdalu dua, ni dua bora. Dua bora ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na alhamdulillah ni neno ambalo unatakiwa ulilete katika kipindi cha huzuni na katika kipindi cha furaha. Ulete nini? Alhamdulillah. Umepata neema unasema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Umepata mtihani unasema alhamdulillah ala kulli hal. Kwa hata kipindi cha huzuni unatakiwa kusema alhamdulillah. Mwanao amefariki unatakiwa useme alhamdulillah.
Mmoja anapofiwa na mtoto wake, malaika wale wanaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mlipochukua roho ya tunda lake huyu mja wangu, mmemsikia akisemaje? Wale malaika watasema hamidaka, amesema alhamdulillah, wastarjaa, na amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa sawa. Kwa maneno hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wale malaika, ibnu li abdi baitan fil janna, mjengeeni huyu mja wangu aliyofiwa na mwanawe. Akasema alhamdulillah, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mjengeeni nyumba yake peponi. Wasammuhu baital hamdi, na muite nyumba yake kuwa ni bait alhamdi, nyumba ya shukurani. Lakini leo mtu akifiwa, jambo la kwanza anaanza kupiga kelele. Alhamdu inafanya nini? Inasahaulika. Hapana, sio utaratibu alioelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na alhamdulillah inajaza mizani yako siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika pokezi alilopokea Abi Musa al-Ash'ari amesema walhamdulillahi tamla'ul mizan, na alhamdulillah inajaza nini? Mizan. Wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani au tamla ma baina as-samawati wal ard. Na mtu akisema subhanallah alhamdulillah inajaza ujazo wa mbingu na nini? Na ardhi. Lakini leo mtu hapa Sheikh Muhammad akisema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kuna mtu miba inamchoma choma, yaani anaona kama msikitini kuna nini? Kuna miba, kusubiria ile alhamdu na subhanallah anaona kama vile kachukua muda mrefu. Mtume anasema alhamdulillah tamlaul mizan, alhamdulillah inakujazia mizani yako siku ya Kiyama. Kwa hizo ndizo faida za alhamdulillahi rabbi alalamin. Leo tunaendelea na neno rabbil alamin. Tunasema alhamdulillah, alafu tunaendelea na nini? Rabbi alamin. Neno rabbi lina maana 15. Neno rabb ulisema alhamdulillahi rabbil alamin lina maana ngapi? 15. Maana ya kwanza ni qaribul alamin. Allah subhanahu wa ta'ala yeye yupo karibu na walimwengu. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema na sisi tupo karibu na mwanadamu kuliko hata mishipa yake ya damu. Maana yake nini? Unaposema rabbil alamin, maana yake ujue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anafanya nini? Anakuona na yupo karibu na wewe katika ibada yako. Unatakiwa ile ibada uilete kwa ubora wa hali ya juu. Ndio maana ya rabbi alalam, maana yake qarib alalamin, Mwenyezi Mungu yupo karibu na viumbe. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Hiyo maana ya kwanza. Lakini ar-Rabb ina maana ya al-Malik, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio nani? Mmiliki wa viumbe. Hakuna anayemiliki viumbe zaidi ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote mnayemuona ni mtawala duniani, basi kapewa tu mamlaka na mwenye utawala wake, kaazimwa, sio wa kwake. Ndio maana ya Maliki Yaumiddin, au ndio maana ya Rabbil Alamin, kwa maana ya mmiliki wa viumbe vyote. Ukiwa na biashara yako sawa sawa, muda wa swala umefika, we fahamu ile biashara umeazimwa tu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio nani? Mmiliki.
Funga biashara, njoo ufanye nini? Njoo utekeleze ibada ya aliyekumilikisha ile biashara. Ndio maana ya alhamdulillahi rabbi alalamin. Maana yake ni malik, kwa maana malikihim, kama alivyosema al-Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullah. Na neno Rabb na mnyumbuliko wake wote ndani ya Qur'an, neno Rabb, hii sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, hili jina limekuja si chini ya mara 900. Neno nini? Rabb na mnyumbuliko wake ndani ya Qur'an, neno hili limekuja si chini ya mara 900. Kwa mfano, neno Rabbana limekuja zaidi ya mara 90. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, limekuja mara ngapi? Zaidi ya mara 90. Neno Rabb limekuja ndani ya Qur'ani zaidi ya mara 120. Rabbi irji'un la'alli a'mal salihan fima tarakt. Rabb limekuja mara ngapi? Rabbi la tadharni farda. Neno Rabbi limekuja si chini ya mara 80. Rabbana zaidi ya mara 90. Rabb mara 120. Rabbi limekuja zaidi ya mara 80. Mijumuliko yake yote iliyobakia ndio inakuja kujumuisha idadi ya mara mia ngapi? 900 ndani ya Qur'an. Na Rabb, baadhi ya wasomi wakasema ndio ismullahi al-a'zam, jina kubwa lile ambalo Mwenyezi Mungu akiombwa, idha du'iya bihi ajaba wa idha suila bihi a'ta. Ndio jina ambalo hili Rabb ndio jina ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala akiombwa huitikia, na akitakwa chochote basi hufanya nini? Hutoa. Rabb. Na ushahidi wa hili ni hadithi iliyopokelewa na al-Imam Abu Darda, Abdullah ibn Abbas anasema ismullahi al-a'zam au ismullahi al-akbar Rabb, Rabb. Jina la Mwenyezi Mungu kubwa ni nini? Rabb, Rabb. Na ndio maana ukitaka kuona kwamba hili ni jina kubwa la Allah Subhanahu wa Ta'ala, watazame wale mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wakilitumia jina hili kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, Nabii Allahi Adam na Hawa, mama yetu Hawa, walipoteleza waliomba dua, walitumia neno gani? Rabb. Wakasema Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, umetumia nini? Rabbana. Wazee wetu waliotuzaa Adam na Hawa wametumia neno Rabb. Nuh alayhi afdalu salati wa atammu taslim, Rabbi ighfir li wa liwalidayya. Nini? Rabb. Musa, Rabbi ighfir li wa li akhi wa adkhilna fi rahmatik. Nini? Rabb. Yusuf, Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma tad'unani ilayhi. Rabb. Mitume wote, Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa akiomba dua anasema Allahumma rabba Jibril wa Mikail, Allahumma rabb Jibril wa Mikail, kuonyesha nini? Umuhimu na ukubwa wa neno Rabb. Hata katika ile Sayyidul Istighfar, ile Sayyidul Istighfar inasemaje? Allahumma anta rabbi La ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii tunatakiwa tuilete asubuhi na jioni. Na ukiileta hii asubuhi mapema unasamehewa madhambi yako yaliyotangulia. Hii Sayyidul Istighfar. Kuna hii na hii hapa, la ilaha ile astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hii astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Wengine wakaongezea pale taubata abdin dhalimin la yamliku li nafsihi darran wala naf'an wala hayatan wala nushura. Mtu wa dua anacheka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma anta rabbi. Kwa hiyo wakasema rabbi ni ismullahi al-akbar, ndiyo jina la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo ndiyo jina kuu. Lakini Rabb ndiyo jina la Allah subhanahu wa ta'ala lililoambatana na aya za mwanzo kushuka katika Qur'an. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ndivyo sivyo? Iqra bismi rabbika alladhi, imekuja bismi khaliqika. Imekuja vipi? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye amefanya nini? Ameumba. Kwa hiyo Rabb ndiyo jina la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo la kwanza kushuka pamoja na aya za mwanzo kushuka kumshukia Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo kutokana na huu mwanzo na baadhi ya riwaya zinazosema kwamba Rabb ndiyo ismullahi al-akbar au al-a'zam, ndiyo jina kuu la Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na hizi kauli, lakini kuna kauli nyingine inayosema kwamba ismullahi al-a'zam sio Rabb, ni Allah lafdhul jalala. Lakini yuko kauli inayosema ismullahi al-a'zam ni ya Hayyu ya Qayyum. Lakini kuna kauli inayosema ismullahi al-a'zam inategemeana na hali ya mtu, yupo katika hali gani. Kwa mfano mgonjwa, mtu akiwa mgonjwa ana maradhi, jina kuu la Mwenyezi Mungu kwake, baadhi ya wasomi akiwemo al-Imam Ratib An-Nabulsi, doktori huyu, akasema jina linalomfaa mgonjwa ni Ash-Shafi. Ishfihi anta Ash-Shafi, ishfihi shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Kwa hiyo kwa mgonjwa jina linalomfaa ni nini? Ash-Shafi. Al-Faqir, mtu ambaye ni maskini, njaa imemkaba, pangu pakavu kauka nikuvae, akitaka kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala amlilie kwa jina linaloitwa Al-Mughni. Mwenyezi Mungu ndiye anayetajirisha. Al-Madhlum, mtu aliyedhulumiwa mali yake. Wapo ambao wanadhulumiwa mpaka wake. Sasa umedhulumiwa mali yako, umedhulumiwa mkeo, umedhulumiwa mahala ambapo umeajiriwa, jina ambalo linafanana na hali yako ni Al-Adl. Mwenyezi Mungu wewe ndio mwadilifu. Mwenyezi Mungu wewe ndio nani? Naomba nitendee haki ya Rabbi, nimedhulumiwa. Al-Maqhur, mtu ambaye katezwa nguvu, kazongwa, kazungukwa, jina linalomfaa ni ya Nasir, ya Mwenyezi Mungu wewe ndio muokozi, niokoe, nimeshafeli ya Rabbi, nimeshazongwa. Sasa huu ni mtazamo wa al-Imam Ratib An-Nabulsi katika kitabu chake Sharh Asma'illahi Al-Husna. Kwa Rabbil Alamin tumesema ina tafsiri ngapi? 15. Rabb kwa maana ya aliye karibu, Rabb kwa maana ya Al-Khaliq, muumbaji. Rabbi na maana ya uumbaji vile vile.
Rabb ina maana ya msimamizi. Rabb ina maana ya mwenye kufisha. Rabb ina maana ya mwenye kuhuisha. Rabb ina maana ya mtoa riziki. Na ndio maana wasomi wakasema kwa kuwa Rabb, sifa nyingi za Mwenyezi Mungu zinaingia katika neno Rabb, basi Rabbi ni ismullahi al-a'zam. Tumeelewana vizuri eh? Unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, maana yake umekiri kuwa hakuna muumba isipokuwa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Umekiri kuwa hakuna mmiliki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Umekiri kuwa hakuna mtoa riziki isipokuwa nani? Matarajio ya kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni Rabb al-alamin, matarajio yake ni mtu kutokuwa na mwingine wa kumtegemea isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani ukiona mtu katika nafsi yake kuna kiumbe ambaye yeye ndo anaona kwamba ndio mtatuzi wa shida zake namba moja, hakuweka matarajio yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo hajaiamini Rabbil alamin bado. Naeleweka au bado hapo? Naeleweka? Rabbil alamin, matokeo ya kuamini maana yake nini? Utaamini kuwa Mwenyezi Mungu ndo mtoa riziki. Ukimwona mwenzako kafunguliwa, wewe kidogo yako tia tia maji, unasema alhamdulillahi rabbil alamin, mtoa riziki ni rabbil alamin. Upati tabu, huumii. Ukimwona mtu anaumia, ujue huyo imani yake na nini? Ina shida. Yaani ukimwona mtu akiona mwenzake kapata, yeye anasononeka, huyo bado. Sasa ukimwona mtu kakosa anahuzunika, huyo bado. Kwa sababu anayeamini kwamba Allah ni Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mlezi, yeye ndiye muumba wa viumbe vyote, yeye ndiye mtoa riziki, anaamini kwamba muda wake haujafanya nini? Haujafika tu. Na leo kuna maneno ya baadhi ya watu wanasema kwamba fulani kuna mtu kamcheleweshea riziki yake, kuna mtu kafanya nini? Hakuna riziki inayochelewa. Hakuna riziki inachelewa. Riziki muda wake ukifika tu inafanya nini? Inakufikia. Muda wake ukifika tu. Mfano mdogo. Hata hapa katika nchi yetu, mfano mdogo tu. Hivi nani alitarajia tupitie katika kipindi tulichopitia? Kipindi ambacho tumeondokewa na rais wetu wa nchi. Kuna mtu alitarajia? Sheikh Hassan, ulitarajia? Nani alitarajia kwamba tutakuwa katika kipindi kama hichi na rais mwanamke? Nani? Hiyo ndiyo kadari ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda ukifika tu basi. Kwa hiyo hakuna haja ya kupata tabu, hakuna haja ya vitimbi, hakuna haja ya fitna, majungu. Riziki anayetoa ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana ya alhamdulillahi rabbil alamin. Yaani mtu akija hapa kuswali alafu anasema alhamdulillahi rabbil alamin, ana wasiwasi kule wateja atapoteza. Ana imani na alhamdulillahi rabbil alamin. Ndio yale maneno ya mmoja kati ya wasoma anasema, huenda mtu anayesoma Qur'ani alafu ile Qur'ani inamlaani. Rubba qari'in lilqur'ani wal qur'ani yal'anu. Kuna mtu anaweza akawa anaisoma ile Qur'ani alafu Qur'ani inafanya nini? Inamlaani. Sasa wewe unasemaje alhamdulillahi rabbil alamin, alafu mwenzako amepata, wewe unaumia? Unasemaje alhamdulillahi rabbil alamin? Umekuja kwa aliyekuumba, ile riziki amekupa yeye, lakini ukiwa katika ibada ya sala wewe unaona imamu akisoma sura ndefu anakuchelewesha.
Wallahi Mtume kutokana na imani yake ilivyokuwa kubwa, yeye anasema wahubiba ilayya min dunyakum at-tib, katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amefanya nivipende katika dunia yenu, napenda sana kunukia. Mtume anasema anapenda sana kunukia. Mimi na nyie sijui Swahilini. Unajua hata kuna mambo kwa wake zetu tunaweza tukawa tunakosa kwa sababu ya mambo madogo madogo tu. Sasa hivi hata uturi buku tu unafanya nini? Madarueshi wanauza uturi 1000 tu unapata uturi. Sawa sawa. Alhamdulillah hivi sasa maji yapo. Sawa sawa. Mtu unamkuta ananuka jasho. Haya, mtu ameoga kupaka mafuta, mtu kapauka. Mafuta yapo yanauzwa dukani. Kama wewe cha kubanga bin Maganga, yapo mafuta ya bei rahisi. Mtume anasema wahubiba ilayya min dunyakum tib, mimi napenda kweli kunukia. Huyo Mtume anasema anapenda kunukia, anapaka manukato, lakini yeye mwenyewe jasho lake ni nini? Ni manukato. Alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Na baadhi ya masahaba wanasema kunukia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anaweza akapata kunusa ile harufu ya Mtume umbali wa kilomita moja. Kilomita moja, viwanja vya mpira vingapi? Hivyo 10. Viwanja vya mpira 10, mtu anahisi ile harufu ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu. Anasema wahubiba ilayya min dunyakum tib, na katika vitu ambavyo ninavipenda katika dunia yenu napenda kunukia. Mimi na wewe tujiulize, tukija msikitini tunakujaje? Tunakuja hivi tulipokuja. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mtume anapenda kunukia. Yaani itakiwa leo watu tuliokuja msikitini leo msikiti unukie kutokana na nini? Na manukato yetu. Mtume ndicho alichokuwa anakipenda. Wanisa, na katika vitu ambavyo Mungu kanifanya nivipende, napenda sana kuoa wake. Sisi tunaogopa kuongeza. Sheikh Abedi sijui. Sheikh Abedi una wangapi bwana? Mmoja. Sasa Sheikh Kipozeo anatuambia mama yako mzazi wewe Sheikh. Mtume anapenda kuoa wake. Anasema waju'ilat qurratu aini li fi sala, lakini tulizo langu la roho na nafsi nikiwa katika swala. Kila mmoja ajipime, akiwa katika swala ndio anatulia, au akiwa katika swala ndio kwanza mawazo yote ya biashara, mawazo yote ya huko yote anakuja katika swala. Siku moja Hatim al-Asam aliulizwa, kaifa tusalli, wewe ukiswali unaswali vipi wewe Hatim al-Asam, tueleze. Akasema atawadhau fa usbighu al-wudhu, ninatawadha kisha ule udhu ninaukamilisha vizuri. Unajua maana ya kukamilisha udhu? Kukamilisha udhu maana yake sio unaenda kutawadha pale unazungumza mechi ya Simba na Yanga. Unaenda pale unapiga story za mambo ambayo hayana mahusiano na nini? Na haifai mtu kuzungumza wakati wa kutawadha. Haifai. Hutakiwi kuzungumza maneno ambayo hayana mahusiano na udhu unaochukua. Zainul Abidin ilikuwa akitawadha yataghayyaru wajhu, uso wake unabadilika, anatetemeka. Anaulizwa, we kwa nini unabadilika na kutetemeka? Anasema atadri baina yaday man uridu an aqum, hivi unajua mimi baada ya kutawadha naenda kuonana na nani? Naenda kusimama mbele ya nani baada ya kutawadha? Nani anahisi kitu kama hicho? Tulichokisema ndio isbaghul wudhu. Akasema thumma ati mawdhi'a salati bisakinatin wa waqar, kisha naenda eneo langu la kuswalia aliyakuwa na utulivu wa hali ya juu. Ukabbiru takbiratan bikhudu', nasema Allahu akbar. Ukabbiru takbiratan bikhudu'in wa tawqir, nasema Allahu akbar. Kuna mtu anaileta Allahu akbar utafikiri anafukuzwa na mwizi vile. Allahu akbar. Sheikh vipi? Allahu akbar, ile Allah ile fanya nini? Ijae mdomoni ile. Allahu akbar.
Aqra'u qira'atan bitartil, nasoma qiraa kwa tartil kama anavyotusomea Sheikh Muhammad hapa, bitartil. So unasoma kama vile unafukuzwa, hapana, bitartil. Arka'u ruku'an bi khushu', na rukuu kwa unyenyekevu. Asjudu sujudan bitadhallul, ninasujudu kwa kujinyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni hali akiwa katika sijida, alafu tuangalie na sujudi zetu zinakuwaje. Anasema atamathalu aljannata an yamini, nikishakuwa katika sijida nachukulia kana kwamba pepo yuko upande wangu wa kulia, wanara an yasari, na moto uko upande wangu wa kushoto, walkaabata fauka hajibaya, na alkaaba iko mbele ya macho yangu, wa malaka almauti fauka rasi, na Israeli yupo juu ya kichwa changu, yupo juu ya utosi wangu, wa aina Allahi nadhiratan ilayya, na Mwenyezi Mungu anantazama. Fa ukabbiru wa usallimu wa ana la adri atuqbalu salati am turaddu alayya. Ninaleta takbira, ninaleta salam, na sina hakika kama swala yangu Mwenyezi Mungu ameipokea au kanirejeshea mimi mwenyewe. Mimi na wewe tukishaswali hapa swala zenyewe zitiatia maji, mtu anatoka anaenda kusimulia wenzake, nishachukua pointi tatu mimi. Pointi tatu za Mwenyezi Mungu kirahisi namna hiyo eh? Angalieni swala ya huyu mwamba, sijida yake moja tu. Kuna mtu anaswali swala hizi anasahau mpaka rakaa tatu, yaani swalatul isha anaswali rakaa saba, anaswali rakaa ya pili anasahau, sasa hivi ni ya pili ya kwanza, anasubiria tena kuswali rakaa ya kwanza, anaongeza rakaa ngapi? Tatu. Mtu akizidisha zaidi ya rakaa mbili katika kusahau, swala yake ni batil, swala yake ni aanze upya. Wewe unasahau vipi katika swala rakaa tatu nzima? Unasahau vipi katika swala rakaa tatu nzima unasahau wewe? Sheikh Hassan, wewe kweli upo hadhir na swala kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ufupi hii ndio maana ya alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema inamstahili, ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, rabbil alamin, mlezi wa viumbe vyote, rabbil alamin, muumba wa viumbe vyote, rabbil alamin, mmiliki wa viumbe vyote, rabbil alamin, aliye karibu na viumbe vyote, rabbil alamin, anayewaruzuku viumbe vyote, rabbil alamin. Ina maana zote hizo ambazo nimefanya nini, nimezitaja. Na baada ya kuyasema haya niseme hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tupate
Mimi nazungumzia kuhusu nani, uliongea kwamba haki za mume, haki za mume haki ya mume kwa upande wa mwanamke.
naam, haki za ndio
Mwanamke uliotoa mfano kwamba labda anaweza akaenda akazini nje, akaenda akazini nje, baadaye akapata ujauzito, akamletea labda mtoto mwanaume ambaye sio mtoto wake.
ndio ndio
Sasa je, na upande wa mwanamke, mwanaume anakwenda kuzini nje, naye vipi haki ya? Kwa sababu unapoenda kuzini nje, aidha uweza ukaenda kuzini nje alafu ukaja, aidha umezini mchana, ukija nyumbani kwako mkeo akawa anakuhitaji, ukawa labda umechoka kwa kuchoshwa huko ulikotoka.
naam,
Je, usipomtimizia haki yake mwanamke, huoni kwamba nao umekosa yani utulivu kwa mwanamke hapo?
sawa sawa,
Je, haki ya mwanamke hapo naye vipi? Maana umeongelea upande wa mwanaume tu, na mwanamke haki yake hapo vipi?
sawa sawa. Naam, swali la kwanza Sheikh ameuliza kuhusiana na tabia mbaya ya wake za watu kudanga.
Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu huamua kuwalaani kwa kupata mtoto katika zinaa waliofanya nini? Walioifanya. Na tabia walizojijengea hawa wakina mama ni kuficha siri kwa waume zao kwa kuwabambikia watoto ambao sio wao. Hili kama tulivyosema, Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi amesema, ayyuma mra'atin adkhalat ala qaumin man laysa minhum falaysat min Allahi fi shay'in walan yudkhilaha Allahu jannatah. Mwanamke yoyote atakayeingiza kwenye ukoo mtoto ambaye hana nasabu na huo ukoo, falaisat min Allahi fi shay'in, hatopata huruma ya Mwenyezi Mungu ya aina yoyote. Walan yudkhilaha Allahu jannatah, na Mwenyezi Mungu hatomuingiza huyu mwanamke katika pepo yake. Tumeelewana bado? Lakini hii hadithi inaendelea mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa ayyuma rajulin, na mwanaume yoyote, jahada waladahu wa huwa yanzuru ilayhi, atakayemkataa mwanaye na huku anamtazama, ihtajaba Allahu anhu, Mwenyezi Mungu hatoruhusu, hatomwezesha kumuona siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu hatomtazama na yeye hatomuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatoona huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wafadhahahu ala ruusi alawwalina wal akhirin, na Mwenyezi Mungu atamfedhehesha mbele za watu siku ya Kiyama. Tumeeleweka bado? Tukasema kuwa mwanamke ambaye anamuingiza mtoto ambaye hana nasabu katika ukoo mwingine, huyu mwanamke amemvunjia heshima mume wake na Mwenyezi Mungu hatomsamehe. Lakini pili, amemdhulumu mume wake kwa kumbebesha mzigo asiyostahili. Tumeelewana bado? Tupo pamoja? Na mimi nikasema naunga mkono maoni yaliyotolewa na Chuo Kikuu cha Azhar Ash-Sharif kuwa ni wajibu wa mwanamke kumwambia mume wake, kwa sababu ile ni haki ya kibinadamu. Ni haki ya nini? Ya kibinadamu. Kama mtu hawezi kumwambia mwenzake alilolifanya asifanye. Nimeeleweka au bado? Nimeeleweka? Na hii hadithi inayosema alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar, mtoto ni anayetokana katika ndoa na aliyezini yeye hastahili kupata nasabu, walilahiri alhajar. Hii hadithi huwa inatumika katika mazingira pale ambapo kuna mtu anakuja kudai mtoto, anakuja kumkuta mke yupo katika ndoa, yule mwanamke yuko na mume wake wametulia, wana mtoto, yeye anakuja anasema huyu mtoto ni wangu. Sawa sawa, eh? Ile hadithi ndio inakuja kufanya nini? Kufanya kazi kwamba alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar. Lakini pia wakina baba ambao wanazini wanafanya uovu mkubwa sana, na hukumu yao kama ni wanandoa wanatakiwa kupigwa mawe mpaka kufa. Mume akizini anatakiwa kufanya nini? Kupigwa mawe mpaka kufa. Hii ndio hukumu yake. Na ukiangalia ndani ya Qur'ani, zinaa imetajwa karibu na mauaji. Yaani mtu anayezini ni sawasawa na anayefanya nini? Anayeua. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun. Baada ya mauaji Mwenyezi Mungu ametaja nini? Zinaa. Maana yake Baada ya mauaji, kosa kubwa linalofuatia baada ya mauaji ni nini? Ni zinaa. Akaja akamnyima mke wake haki yake ya ndani, huyu mwanaume anapata madhambi. Anapata nini? Madhambi. Allahu wa rasuluhu a'lam. Swali jingine? Una swali? Nafikiri darasa imeeleweka, eh? Basi tusiwe wengi wa maswali, muda umefika, tulete zile sura Alam nashrah li ila fi Quraish na qul a'udhu.